Mwangalie Captain Mohamed Hussein.
Mechi za dabi zaidi ya 15 umeshuhudia matukio mengi sana. Nini unadhani kimewakwamisha hii leo?
Tumeshapoteza mchezo. Kikubwa tutajipanga mwaka unaofuata. Sina cha kuongea kwa kweli, sina cha kuongea.
Mashabiki pasina shaka wako nyuma yenu.
Hapa ametoka kupigania uhai na mechi ya wanasimba. Ametoka katika mateso ya Pacome na Mzize, mechi ya mwisho ya msimu bila kombe mbele ya mtani. Amechoka mwanaume. Kennedy anamuuliza swali rahisi kabisa, nini kimewakwamisha jioni hii? Skipa hana maelezo, uso wake unazungumza kuliko maneno yake, macho yake yanaonyesha kabisa moyo wake ulivyochoka, mwili wake umekata tamaa. Ni Yanga hii ilimtoa chozi mwandamizi kwenye kichapo cha 5-1. Kisha jioni hii katika mateso makali ya wananchi, mikono yake imekosa kombe kwa mabao ya Pacome na Mzize. Captain ni shabiki na mchezaji wa Simba, anaumia kama mchezaji, lakini pia roho yake inauma kama shabiki. Kama Simba itabaki na mchezaji mmoja, basi atakuwa ni Captain Zimbwe. Zimbwe ya kufikiria kuhusu yeye aliwafikiria mashabiki wanaojitoa katika mvua na jua kuipenda klabu yao. Mbali na matokeo mabaya, wamekuwa wakiipenda timu yao. Zimbwe alihisi deni moyoni, alishaahidi sana angesema nini kipya kwenye maiki za Azam TV ambacho mashabiki hawajawahi kukisikia kutoka kwake.